Mtu atakayelima mtama atauza hadi maganda ya mtama. Kwa hiyo tunakwenda kuongeza thamani ya mazao. Kwa hiyo mashine moja iliyobuniwa na Mtanzania lakini ina uwezo wa kufanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo ninachoomba Watanzania wanaonisikia watusapoti. Watanzania wanaotusikia wazinunue hizi mashine. Sisi tuko tayari kufanya kazi. Serikali, viongozi wa serikali kama wananisikia, niko tayari kuitoa idea hii kutokana na ukubwa wa tatizo. Maybe ikafundishwa VETA, watu wakajua jinsi ya kutengeneza mashine, kwa sababu tatizo ni kubwa. Mimi mwenyewe kujanakushoka siwezi, lakini kitu kikubwa zaidi, hizi mashine mimi nimepata hatimiliki ya ubunifu, na hatimiliki hii nimesaidiwa na serikali. Waziri kutoka ofisi ya makamu wa rais mazingira, Bwana January Makamba ndiye aliyenisaidia hadi mimi nikapata hatimiliki kwa ajili ya mashine hii. Na muda huu mimi ninajitolea kuwafundisha Watanzania bure, nikitegemea kwamba serikali ndo watakuwa mdau mkuu kwa kuzinunua hizi mashine na kuzipeleka kwenye vikundi na kuzipeleka katika maeneo kama haya. Tunaanza kuwafundisha magereza tukiamini hii teknolojia sasa inakwenda ku scale up, inakwenda kutanuka kwa haraka zaidi. Kwa hiyo elimu ukibaki nayo peke yako si kitu cha kusaidia jamii. Elimu ukiitoa inakwenda kuisaidia jamii.
Aha, mbali na kutengeneza mashine, nimeshaanza kufanyia kazi kutengeneza mkaa kabla ya mashine kuanza kusambaa kwa watu ambao wanaweza kuendelea kuzalisha.
Of course unaweza kusema tatizo lililopo, wanasema nabii akubaliki kwao. Tabora ndo wanaweza kuona kwamba ndio naanza, lakini mashine hizi sehemu za Dar es Salaam, namshukuru sana mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam aliweza kununua mashine 4. Tumeshaanza kufundisha utengenezaji wa mkaa katika jiji la Dar es Salaam. Mwanza wamekubali teknolojia hii inafanya kazi na Desk and Chair Foundation wa Mwanza, ambao wao wanaangalia mashine wazipeleke wapi. Kwa hiyo na wadau mbalimbali watakaojitokeza. Sisi kazi yetu ni kutengeneza mashine. Tunatengeneza mkaa kwa sababu tulichokilenga sisi, kama tungeamua kutengeneza mkaa, mashine ina uwezo wa kuzalisha gunia 30. Ningeweza kuzalisha hizo gunia 30 kwa siku. Lakini nikitengeneza mashine 10, wakachukua watu 10, watazalisha gunia 300 kwa siku. Kwa hiyo mimi nimeona nijikite kwenye utengenezaji wa mashine. Na mkaa huu mliouona mbele yenu ni mkaa ambao wakati tunafanya demonstration, tunapomaliza kuitengeneza mashine lazima tuijaribie. Kwa hiyo tunafanya hivyo. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kutengeneza mashine na kusambaza hizi mashine kwa kasi kubwa. Lakini kwa sasa tunaenda sasa kuitoa elimu hii kwa magereza na sehemu zinginezo.
Aha. Kwa kutokana na majibu yako kwa hapa Tabora, maana yake bado hawajapokea hizi mashine na kuanza kuzifanyia kazi.
Of course kwa Tabora ni ngumu. Gunia la mkaa Tabora linauzwa shilingi 10,000 hadi 15,000 kwa sababu mkaa huu miti wanakata bure, hakuna ulinzi wa kutosha kwa ajili ya miti. Kwa hiyo sio rahisi mtu yeyote anataka afanye kazi yenye faida. Mimi mwenyewe nazalisha mkaa na kuusafirisha, napeleka Dar es Salaam na sehemu zinginezo. Na kwa haraka haraka, TFS kama wanataka kuitunza misitu yao, fosi kubwa wapeleke maeneo ambao wanatumia mkaa mkubwa mwingi. Watu wengi, mkaa mwingi unaokata Tabora soko lake liko Dar es Salaam. Ukiilisha Dar es Salaam ikajizalishia mkaa wake wa kutosha, ukiilisha Mwanza ikajizalishia mkaa wake wa kutosha, miji mikubwa yote inayotumia mkaa mwingi ikiweza kuzalisha mkaa wake wa kutosha, utakuwa umeokoa tatizo la ukataji miti kwa 50% nchini. Kwa hiyo sisi tumeanza na Dar es Salaam kwa sababu ni fursa ya kipato. Of course kila kitu unakifanya, lakini malengo yako makubwa ni kupata kipato. Kwa hiyo kwa Tabora bado, lakini wadau wa Tabora wanaweza wakatengeneza mkaa huu na wakausafirisha, kwa sababu unapousafirisha mkaa huu unapata sapoti ya serikali, unapata sapoti ya TFS, hausumbuliwi njiani, na kuna shughuli mbalimbali ambazo zinatokana na ukataji wa misitu wewe unaepukana nazo, na ikiwezekana serikali wangeweza hata kukupa gari bure, lakini wakati mwingine serikali inakuwa haina nafasi hiyo. Lakini watu wa Tabora wanaweza wakaanza kuzalisha mkaa huu. Masoko ni mengi, kuanzia Nzega ya Shinyanga, Mwanza, watu wote wanahitaji mkaa, na mkaa huu unaweza kwenda kuwauzia.
Asante.
Maji yangu
Dogo, umenipiga picha, unaweza ukanitumia au hazitumii?
wewe Manjuba.
Inatuma, atakutumia mwenyewe ukimwambia, ila inatuma.